Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Kwa upande wake Ramazani Nswanzurimo, kocha wa kikosi cha Mbeya City FC, yeye lawama zake zote amezielekeza kwa mwamuzi wa mchezo wa leo.
The game was killed by the referee. The officiation was very
Matokeo mabaya yamechangiwa na refari na maamuzi hayakuwa mazuri. Tatizo tulilonalo, hata rais alisema wazi akimlaumu waziri wa michezo, mtu hawezi kutoka nje kukufunga nyumbani. Nafikiri ushiriki mbovu wa waamuzi lazima udhibitiwe.
No, look, people cannot come outside to come and beat you at home. I think the contribution of that poor performance of football in Tanzania might be officiation.
Mchezo wa leo ulihudhuriwa na mtangazaji wa kipindi namba 1 cha michezo nchini Tanzania, Alex Rwambano kutoka Sports X Clouds FM. Alex Rwambano, hebu tueleze utofauti uliouona kabla ya mchezo, wakati wa mchezo na baada ya mchezo ndani ya jiji letu la Mbeya.
Kwanza ambacho ningependa kueleza watu, mimi moja ya watu ambao nimeshuhudia sana mechi za Mbeya City wakicheza na Simba au Mbeya City wakicheza na Yanga, Prison vile vile wakicheza na Simba wakicheza na Yanga hapa katika uwanja wa Sokoine, lakini dabi ya kipindi cha nyuma baina ya Mbeya City na Prison, ile wakati ule dabi kweli inasimama. Nilichokiona leo ni kwamba toka mapema asubuhi ni tukitembea tembea katika maeneo mbalimbali Kabwe na kule kwingineko, kikweli hamasa ya mashabiki wa Mbeya City nimeona iko tofauti na miaka ya nyuma. Labda sijui pengine ni kutokana na matokeo na mwenendo wa timu yao kidogo imeonekana wameshuka morali. Sio tofauti kabisa na nilivyozoea, ni kwamba ukifika saa 4 saa 5 unaona mabendera nini mishemishe, lakini safari hii imekuwa tofauti kabisa. Kimsingi nachoweza kusema ni kwamba hamasa imepungua tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma, hasa kwa mashabiki wa Mbeya City. Hayo ndio mambo ambayo tumezoea kuyaona na natakiwa hivyo katika mchezo wa mpira wa miguu.
Tuzungumzie ustaarabu wa baadhi ya mashabiki mara baada ya mchezo kumalizika. Ustaarabu wao umeuona vipi?
Kiutaratibu, pichi kama sio mchezaji utakiwi kuikanyaga. Wenye mamlaka ya kukanyaga pichi ni wahusika, makocha, wachezaji, lakini kuna vitu vingine hatuwezi tena kuvizuia, hakuna namna. Kwa hiyo watu kuwaona uwanjani wanapita, wanatembea, hatuwezi kuzuia, ndio maisha yetu.
Kutoka hapa 88.5, mimi ni Jirani Mtembezi wa Clouds FM.
Asante. Asante sana mwenzetu Jirani Mtembezi kutoka hapo Mbeya kwa taarifa hiyo ya mchezo ambao umepigwa hapo kwenye uwanja wa Sokoine. Mchezo mwingine wa ligi hiyo ulipigwa uwanja wa Mabatini ambapo timu ya Ruvu Shooting iliwaalika JKT Tanzania katika mchezo ambao wenyeji Ruvu Shooting wameibuka na ushindi wa bao 3-1. Tukitoka Pwani tuelekee mkoani Singida ambapo wenyeji Singida United katika uwanja wa Namfua mkoani humo walikuwa na kibarua kizito mbele ya wakatamiwa wa Mtibwa Sugar, mchezo ambao umemalizika kwa wenyeji Singida United kushinda goli 2-1. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, makocha wa timu zote mbili walizungumza na Sports Extra, na hapa tukianza na kocha wa Singida United.
Kikubwa kwanza kama nilivyosema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama unajua maandalizi yetu kidogo hayakuwa mazuri sana mwanzoni, lakini kadri ambavyo tumepata muda mdogo, lakini vijana wangu wamepambana kupata matokeo mazuri. Sasa tunajipanga kwa mchezo unaofuata huko Shinyanga, tutaenda kupambana pia. Nadhani kikubwa au kata tamaa. Nadhani mwenyewe umeona mchezo, Mtibwa ni timu nzuri, mchezo ulikuwa mgumu wenye ushindani mkubwa, lakini vijana wamepambana hadi mwisho, wakata tamaa, mwisho wa siku tumeweza kupata goli mbili. Narudia tena, nadhani pengine nilishaongea hapo nyuma na leo narudia tena. Watu wa Singida, wananchi wa Singida pamoja na wakuu na viongozi wote kwa ujumla, tushirikiane kwa pamoja tuhakikishe kwamba timu yetu inabaki msimu ujao.
Mechi kusema kweli ni mechi ya ligi, lakini ukiniambia tathmini nitashindwa kuitathmini. Kwanza mpira haukuwa mzuri kusema kweli kwa pande zote kutokana na uwanja, lakini yote na yote mwamuzi akaja anafanya kwa assist. Maana hii ni kwa assist. Hii ni mara ya kwanza naona mwamuzi anatoa pasi ya goli. Kwa hiyo ni kama mwamuzi ametoa pasi ya goli, kwa sababu ukiangalia penalti yenyewe haieleweki. Mtu anaokoa, unarudishwa mpira nyuma, unawekwa penalti. Sasa vitu kama hivi usifanye watu mabubu wakaja kuongea. Unajua mimi siongei, Mtibwa tulalamike waamuzi hata siku moja. Sisi tunafungwa Mtibwa, tunafungwa wapi? Lakini vikitokea vitu kama hivi unaona bubu anaongea, ujue kuna kitu. Sasa vitu kama hivi sio maendeleo ya mpira. Haisaidii hata Singida wenyewe. Kwa sababu watu wanashangilia lakini Vitu ambavyo kuwa sio vya kujenga. Mchezaji humsaidii kitu kumfanya vile. Siku nyingine akienda kwenye uhalali hawezi kusaidia, na mchezaji bora hawezi kumpata kwenye kubebwa kama hivi. Sasa mimi nasema hii ni kubebwa. Kwa hiyo vitu kama hivi vidogo vidogo vinaharibu mpira, ladha mpira kusema kweli. Kwa hiyo mimi naongea mwamuzi kusema kweli, na siwezi kumhukumu, lakini hii inaweza kuwa mechi yake ya mwisho, kwa sababu vitu viko wazi na vinaonekana. Sio mara ya kwanza Musoma ametuchezesha hivi hivi na sisi tukakaa kimya, lakini vitu vilikuwa wazi. Huyu anaitwa Daniel Walioba. Kwa hiyo kusema kweli mpira kama hivi marefa kama inaumiza. TFF isimamie waamuzi ambao kuwa kama mwamuzi anakuwa anafanya vitu kama hivi, wa nini sasa katika mpira? Leo nafanywa mimi, kesho hawa Singida akienda kufanywa sehemu nyingine. Leo wanafurahia, lakini wakienda kufanywa sehemu nyingine inakuwa sio vizuri kusema kweli. Mpira ni fair, ukishinda huku unashinda na huku, lakini haijengi kitu na haijengi Singida kwa lolote. Kwa hiyo sana sana inaharibu. Kwa hiyo mwamuzi, kwa mimi ningekuwa ndo TFF leo leo namfuta.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.